Kombe la dunia mambo yamekwiva kweli kweli, lakini sisi Brazil bado tunasubiri wakati wetu ufike, lakini pia sisi hapa Ufaransa bado tunasubiri nafasi yetu ifike. Kwa sasa game on, Mexico wako dimbani wanacheza na wataalamu wenyewe kutoka Afrika Kusini, Bafana Bafana. Sasa karibu tuzungumze hapa. Niko na Mwamba Godfrey, chambuzi la system. Utakwenda kusikia mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi pia tutakwenda kukutangazia 90 zote dakika hapa hapa, usibanduke. Kombe la dunia limeanza na mimi niko tayari kweli kweli kukupasha wewe mwana michezo mwenzetu popote pale ulipo, lakini nikwambie tu ya kwamba cha kufanya ni kitu kimoja. Kama bado hujawa mwanafamilia, basi subscribe, comment, like na share ili uendelee kupata taarifa zetu nzuri kweli kweli, hasa taarifa mbalimbali kwenye fainali hizi za kombe la dunia. Godfrey, uko vizuri kaka?
Niko vyema.
Uzima upo na ulalamiki?
Yes kabisa, energy ya kutosha.
Ndio.
Sisi watu wa mpira tunasema with intensity ya hali ya juu.
Hivi kabla hujaendelea, ulikuwa Mjerumani baada ya Wajerumani kuwaotea Brazil mabao 7 ama walikuwaga before huko nyuma? Maana wengi walihamia Ujerumani kwenye hizi timu za taifa ni kwa sababu ya kuotewa sisi Brazil kile kipigo cha mabao 7.
Sasa bwana, mimi nimezaliwa kuwa Mjerumani.
Okay.
A German machine.
German machine.
Ukisema Godfrey, yeah, nimezaliwa kuwa Mjerumani.
Yeah. Mjerumani.
Jina tu lenyewe asili yake ni Ujerumani.
Ujerumani.
Jina tu lenyewe nilopewa pia nimepewa na Mjerumani. Kwa hiyo nina asili ya Kijerumani. Yaani Ujerumani upo ndani yangu.
German machine. Bwana, tutazame moja kwa moja uchambuzi wa mchezo wa hatari kweli kweli, Mexico ama Mexico dhidi ya Bafana Bafana, timu ya Afrika Kusini. Godfrey, ni mchezo wa namna gani huu? Ijapokuwa watu wengi naona wanamua Bafana Bafana, wanampatia Mexico uhakika wa kushinda mchezo huu wa kwanza wa kombe la dunia.
Cisco, ni bonge moja la mechi.
Okay.
Kwangu mimi naiona mechi moja bora sana ambayo binafsi pia kwa hadhi imepewa hadhi ya ufunguzi wa kombe la dunia.
La dunia.
Kwa nini naiona mechi bora? Kulingana na aina ya timu zinavyocheza.
Okay.
Ukimchukua Mexico chini ya Javi, anaitwa Javi Akwaya huyu kochi wa Mexico, namna ambavyo huwa ana seti timu yake kuenda kwenye mashindano na namna ambavyo implication yake ndani ya uwanja kwa wachezaji, unaona kabisa ni timu ambayo inakupa burudani ndani ya uwanja.
Okay.
Lakini ukizungumzia burudani yenyewe unaikuta South Africa.
Yes.
Wana Bafana Bafana, The Brazilian hao wenyewe wanapenda kujiita hivyo.
Bafana.
Wanapenda mpira mtamu, wanapenda mpira mlaini, wanapenda sex football.
Okay.
Maana yake ni nini? Maana yake zinakutana timu ambazo takribani ama tunazungumzia wanawiana katika muktadha wa aina ya mpira wao ndani ya uwanja.
Yes.
Ndivyo ambavyo binafsi naiona game itakuwa nzuri. Lakini game itakuwa nzuri kwa makocha wawili, Javi Aguaya pamoja na kocha wa South Africa, namna ambavyo pia wanapenda timu zao zicheze. Unajua, unaweza ukawa na timu ina falsafa ya kucheza mpira, lakini hauna kocha ambaye anakuja kuimply ile falsafa ya uchezaji wa mpira wa timu yako.
Yeah.
Lakini hawa makocha wote wawili wamebeba dhana nzima ya namna ambavyo timu inapaswa kucheza, falsafa ya timu na ambavyo inacheza, na yeye mwenyewe binafsi anapenda timu yake icheze namna ambavyo nchi pengine. Sasa hapa ndo tunakuja kuwapongeza pengine viongozi wa mataifa hayo kuweza kuchagua makocha sahihi kulingana na falsafa ya nchi, namna mpira ambavyo wanaucheza.
Wanaucheza.
Yes.
Okay.
Bana, ukitazama sasa kwa mujibu wa vikosi vya timu zote mbili, nani unahisi anaweza kawa na nafasi kubwa ya kuibuka na ushindi wa kwanza kwenye mchezo huu wa leo kati ya Mexico dhidi ya Brazilian hawa, kwa maana Bafana Bafana?
Naiona game ngumu katika pande zote mbili. Lakini ukiangalia kwa matokeo ya hivi karibuni, Mexico wako ahead dhidi ya South Africa. Kulingana na namna ambavyo Mexico wamezicheza mechi zao kwenye mechi ambazo zimepita.
Zimepita.
Mechi ya mwisho Mexico amecheza na Serbia. Ametoka kumfurusha magoli 5-1. Mechi inayofuata alicheza na Australia. Alitoka kushinda goli 1. Mechi nyingine alitoka kucheza na Ghana. Alitoka kushinda. Mechi ya mwisho ya Machi kama sikosei 9 alicheza na Ureno ambapo alitoka kutoa sare ya 1-1.
Moja, yes.
Ukiangalia hayo matokeo kwa timu ya Mexico sio matokeo ya mchekea chekea. Sio matokeo ya kusema hii timu ni timu dhaifu. Lakini sio tu matokeo. Nenda kaangalie namna ambavyo waliucheza ule, wamecheza hizo michezo. Utaona kabisa walipata matokeo kwa kustahili kulingana na kiwango ambacho walikionyesha ndani ya dakika 90. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawana kikosi ambacho kimesheheni mastaa wakubwa. Ila wana kikosi ambacho collectively mchezaji mmoja mmoja wana uwezo wa kuweza kuisaidia timu na kupata matokeo. Sasa nini ambacho Javier Aguirre ambacho wamekifanya ni kuweza kukombaini hivi vipaji kutoka sehemu tofauti tofauti, si ndio? Ukiangalia Aguirre anapenda timu yake ichezaji. Nguvu yake kubwa ipo kwenye eneo la kiungo, si ndio? Yupo Lira kiungo mkabaji, lakini pia huwa anasaidiana na mkongo anaitwa Edson Alvarez. Lakini hawa viungo huyu kiungo ama hawa viungo huwa wanasaidiana na viungo wawili. Manake kocha anapenda kutumia mfumo wa 4-3-3. 4-3-3 ambayo anahitaji kuanza kujenga mashambulizi kuanzia eneo la nini? La katikati. Kuanzia eneo la katikati kwenda mbele. Lakini huwa anapenda timu yake iweze kutengeneza overload maeneo ya pembeni na kwenye half space. Hayo ndio maeneo ya msingi ya hatari ya timu ya Mexico. Raul Jimenez, moja ya washambuliaji ambao hawana majina lakini namba zao zinaogopesha. Wakiwa kwenye box, namna ambavyo ana uwezo wa kukonveti kila nafasi ambayo anaipata kuwa goli, ndo shida mojawapo ambayo wanaweza wakaanza kuipata South Africa. Kiungo Edson Alvarez. Kama akianza, uwezo wake wa kuweza kudictate tempo ya mchezo kuanzia chini, yeye ndo ana uwezo wa kuamua timu ya Mexico icheze kwa kukimbia kupitia pasi zake za pembeni na kwenye maeneo ya katikati. Lakini yeye ndio pia mwenye uwezo wa kuifanya timu iweze kucheza kwa tempo ya chini kutokana na mpinzani ambaye namna ambavyo atareact kwenye mechi ndani ya dakika 90.
90.
Maana yake hapa tayari una timu ambayo ina uwezo wa kutengeneza mashambulizi na uwezo wa kukonveti nafasi. Ukiangalia kwenye mechi zake zote hizo 4 ama 5 zilizopita, hakuna mechi ambayo Mexico alishindwa kufunga goli hata moja. Lakini wana mchezaji mwingine kwenye maeneo ya pembeni, wana mchezaji anaitwa Quinones. Pembeni pia wana mchezaji anaitwa Alvarado. Hao ni washambuliaji ambao wanaungana na Jimenez. Kwenye kiungo wana mchezaji ambaye anaitwa Gallardo, lakini wana kiungo pia ambaye anaitwa Sanchez. Sawa sawa. Hawa viungo wawili pia huwa wanapea na Lira ama na Edson Alvarez. Hii ndo uhatari uliopo wa Mexico, ama unavyopenda kuwaita wewe Mexico.
Mexico.
South Africa wao ni wazuri wa kucheza mpira ambao ni open football. Wanapenda kucheza mpira kuanzia chini.
Tuanze mashambulizi kuanzia chini, eneo la katikati, tunazungumzia progression, wafike eneo la mwisho.
Mwisho.
Lakini pia coach Hugo Broos huwa pia anapenda kutumia akikutana na timu ambayo yeye anatakiwa awe second team ama timu ya pili, huwa anapenda kuwaacha wa timu wa pinzani imiliki mpira, then anaanza kutengeneza mitego yake eneo la katikati. Tunazungumzia kwenye mid block.
Mid block.
Hapa ndo sehemu ambayo mtego wa kochi wa South Africa ndo huwa unaanzia. Manake ukifika katikati, huwa ambacho huwa anakifanya, ana press kwa nguvu, anapokonya mipira, then anakufanyia quick transition. Mabeki wake wawili wa pembeni kina Modiba, si ndio? Wana uwezo wa kupanda kwa haraka na kubadilika kutoka kuwa mabeki wa pembeni kuwa kama mawingback pembeni. Wana uwezo wa kupanda kwa haraka na kuweza kumwaga maji eneo la nini? La katikati. Hapo ndipo ambapo pia uimara wa South Africa ulipo. Kuna kocha mmoja Xavi, amini, sio Xabi Alonso. Nishawahi kumsikia siku moja alishawahi kusema kwenye uimara wa mbinu yoyote ndipo ambapo udhaifu upo kwenye hiyo mbinu.
Okay.
Kwenye uimara wa timu yoyote ndipo ambapo udhaifu upo kwenye hiyo timu. Kwa mfano timu ikiwa na uimara kwenye kuweza kutengeneza mashambulizi ya pembeni kwa kutumia mafullback, ndipo udhaifu wake ulipo.
Okay.
Udhaifu wake uko wapi? Kwa sababu mafullback wote wanakuwa wamepanda juu. Wakipanda juu manake wanaacha spaces nyuma. Zile spaces bila kutrack back kwa haraka na kuweza kuziba yale maeneo, manake ndo hatari iliyopo na ndipo udhaifu ulio. Sasa hawa Mexico ndo sehemu ambazo huwa wanazitumia kwenye half space na maeneo ya pembeni. Sasa kumbuka wakati South Africa washa kutengenezea transition, then unakutana na viungo ambao wana uwezo wa kupoka ama waweze kuzuia hiyo transition, wakarudisha kwenye eneo lako.
Yeah.
Tayari eneo lako linakuwa exposed, ama tunazungumzia eneo lako linakuwa uchi.
Okay.
Tayari hapo umeshatengeneza hatari ya kuweza kuruhusu goli kufungwa, kwa sababu once unapokuwa unashambulia, manake umbo lako la kiulinzi asilimia kubwa linakuwa limevurugika.
Goli.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo ukifanyiwa transition wewe kwa haraka, manake kuna mazingira ya hatari ya kuweza kuruhusu goli kufungwa kwenye lango lako.
Lango lako.
Manake ni nini?
Yeah.
Manake South Africa wanapaswa kuwa na mpango kazi mzuri wa kuwadhibiti Mexico.
Okay.
Mexico nini ambacho watataka kufanya? Kwanza kuweza kucontrol game, kuimiliki game kwa kiwango kikubwa.
Kikubwa.
Sawa sawa.
Yes.
Lakini pili, watataka kucontrol eneo la katikati na kwenye maeneo ya pembeni na kwenye half space kutengeneza overload kwenye maeneo hayo. Tatu, watataka kumlazimisha South Africa kuruhusu magoli kwa kuwalazimisha mashambulizi yao kama ambavyo huwa wanafanya.
Wanafanya, okay.
Anapaswa kufanya nini South Africa? Yeye ni kuweza kuwa na discipline ya mpango kazi wake. Naamini kocha atakuwa amewasoma South Africa. Amini atakuwa amewasoma Mexico.
Mexico.
Kuwa na discipline na kile ambacho umekipanga kwenye uwanja wa nini? Wa mazoezi.
Mazoezi.
Na utekelezaji wa majukumu ambayo kocha amewapa wachezaji wake mmoja mmoja kwa 100% kuwazidi wachezaji wa Mexico.
Okay.
Yes.
Kwenye kundi lao kwa kumalizia nani, Godfrey, kuna yeyote ambaye unamuona anaweza akafika labda hatua ya robo fainali kwa hawa ambao wanakutana leo na wanaofungua fainali za kombe la dunia kwa mara ya kwanza, Mexico pamoja na Brazilian kwa maana ya Bafana Bafana? Kuna timu hapa ukitazama kundi lao unaona kabisa huyu mimi nampeleka robo fainali.
Yeah, kuna uwezekano mpira unajua inawezekana. Unakumbuka mashindano yaliyopita kabla ya haya, Morocco walifika hatua ya nusu fainali, si ndio?
Ya nusu fainali, yes.
Watu hawakutarajia hicho kitu. Na mimi nasema tena, mwaka huu kuna uwezekano mkubwa sana wa timu za taifa ambazo hawana wachezaji ambao ni mastaa wakubwa Kuna sehemu wanaweza wakawashangaza watu pakubwa sana.
Okay.
Pakubwa sana.
Sana.
Kwa hiyo binafsi naamini kama Mexico ameweza kutoa sare na Portugal ama Ureno, Huyu Ureno ambaye kila mmoja baada ya Ufaransa Ureno anampigia chapuo kuchukua nini?
Ureno.
Kombe.
Kombe.
Si ndio?
Yeah.
Ameweza kutoshana nguvu ya sare tena ya 1-1, sio ya bila kufungana. Moja, moja.
Moja, moja. Yeah.
Ureno akiwa nyumbani. Imagine.
Hatari.
Mechi ya nini? Ya kirafiki.
Kirafiki.
Sawa sawa. Manake ni nini? Manake hii timu sio timu ambayo inategemea mchezaji mmoja mmoja. Sio timu ambayo inategemea mastaa wa timu. Hii ni timu inatengeneza collectively mashambulizi yao. Na ukikutana na timu kama hizo, manake unakutana na timu hatari zaidi kuliko timu ambazo zinamwangalia Mbappe afanye nini, watu wanaziba njia, Dembele afanye nini, watu wanakaba kwenye eneo, sijui nani huyu Olise afanye nini, watu wanasimama kwenye roadblock, wanakuwa hana kazi ya kufanya.
Okay.
Ukibaki ukiwa control wote watatu, manake kila kitu kimefanyaje? Kimefia pale kwenye mpango kazi wako. Lakini kama hauna mchezaji ambaye huwezi kuanza kuwaza kumcontrol, manake hiyo timu ni hatari sana. Kwa hiyo binafsi naona pia South Africa anaweza akafanya jambo, anaweza akatunusuru of course kutokana na njaa pia. Unajua South Africa atataka kuonyesha pia Afrika pia yeye naye pia ni taifa ambalo liko vizuri, si ndio?
liko vizuri Kabisa.
Mexico atakachofanya yeye ni kutumia tu mpango kazi wake na wachezaji wake ambao yuko Kwa hiyo binafsi naona pia kuna uwezekano wa kundi hili kuna yoyote anaweza akafika kwenye hatua ya robo finali.
nao. Bana, hebu tusubiri na tuone mambo yatakavyokuwa baada ya mchezo huu kutamatika. Lakini shime kwa Bafana Bafana kwa sababu hawa ni Waafrika wenzetu. Kwa hiyo sisi Waafrika pia tuko nyuma yao, tunawaombea waweze kufanya vyema kwa sababu hapa hatuna timu ya taifa ya Tanzania ambayo iko kule. Kwa hiyo tunatazama tu ni Waafrika wenzetu hawa, tamaduni nyingi zinafanana, basi shime kwao waendelee kufanya vyema. Nilikuwa na hapa chambuzi la System Godfrey, na mimi sina la ziada, naitwa Cisco. Tukutane tena muda na wakati mwingine wa ila lika. Masalam.